Letu limekuwa ni endelevu na nimekaa nalo muda mrefu na lina vipengele vingi sana. Lakini pia wiki iliyopita nilikuwa nimeahidi tutaendelea kwenye misingi ya imani. Ninaomba nitumie dakika 10 kwa sababu muda mwingine umetumika kwenye mambo special ya kihuduma ambayo pia ilikuwa ni lazima nyinyi pia kama watu wa Mungu muweze pia kuwa na picha kamili ili kupata tathmini ya pamoja ya kule tunako kwenda. Kwa hiyo mtu wa Mungu uliyepata nafasi leo ya kushiriki tena ibada hii, ninaamini kuna mambo mazuri ambayo Mungu atakuongezea. Tunapozungumzia imani, ndio msingi nilisema wa maisha yetu ya wokovu. Lakini pia imani nilisema ndio msingi kwa maisha yetu ya kila siku. Na katika somo hili tuliangalia kwamba Mungu ameweka kipaumbele sana katika imani. Amen. Lakini jambo la muhimu sana kuliko yote ambalo tunapaswa kulielewa ni hili kwamba wale waamini wa mwanzoni waliokuwa wamemwamini Yesu Kristo, wale watu tulisema waliitwa ni waamini. Lakini pia tulikwisha wahi kuangalia andiko kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 2 mstari wa 10. Wewe unayeandika Waebrania sura ya 2 mstari wa 10, tulisema Yesu Kristo ndiyo kielelezo cha maisha yetu ya wokovu. Lakini pia tuliangalia maneno kadhaa ambayo pia Yesu aliyaongea kuweka msingi wa jambo hili la imani katika maisha yetu ya utumishi siku zote. Hebu naomba tuanze na andiko la utangulizi. Fungua kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, 19 na 20. Utanisaidia kusoma katibu hapo haraka haraka. Nataka twende haraka kabla ya saa 7 ili pia wale watu ambao niliwaambia tuonane hapo baadaye pia nao nisile sana kwao muda. Lakini hebu soma Mathayo 18 mstari wa 18, 19 na 20. Nataka tuangalie maandiko hayo maalum.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, Biblia inasema,
18, 19 mpaka 20. Twende haraka haraka kidogo.
Biblia inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Nisikilize mtumishi wa Mungu. Maneno haya alikuwa ameyaongea Yesu Kristo kujenga msingi na mwendelezo wa ibada. Yesu anasema walipo wawili, hawa watu ambao walikuwa wamehubiriwa Injili wakawa wamemwamini Bwana, watakapokubaliana, watakapopatana, watakapoelewana katika jambo lolote lile, Mungu anasema yani lile jambo ambalo wamekubaliana, Mungu anasema jambo lile atalipiga muhuri. Kwa hiyo kama tumekubaliana, jambo la kwanza kukutana mahali hapa na kumfanyia Mungu ibada, maana yake tayari Mungu jambo hilo alikwisha kulipiga. Mungu anachokiangalia ni utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana. Na kwa sababu tumekubaliana katika imani na tukiamini kwamba tunachokubaliana ni maalum kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Mungu atafuatilia katika yale ambayo tumekubaliana. Amen, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tuliweza kuangalia tu maandiko kadhaa ambayo tulikuwa tumeangalia pale mwanzoni kabisa katika somo letu hili la imani. Unaposoma Marko 9:23 tunaona Yesu akamwambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Lakini pia tukaja kuangalia, je, katika maisha yetu tunapitia changamoto za aina gani? Iwe ni uchumi, iwe ni biashara, iwe ni afya, iwe ni chochote kile. Ukishamwamini Mungu, amini kabisa kwamba Mungu anaweza akafanya majibu. Kwa Yesu mwenyewe anathibitisha, tukisha kumwamini yeye, Tuamini kwamba lolote ambalo tunalihitaji Mungu anaweza akafanya. Na ninaamini kwamba wote tunapokutanika hapa, kila mmoja anayo mahitaji, na mahitaji hayatakoma mpaka Yesu anarudi. Na ni Mungu mwenyewe aliliachilia hili jambo, mwanadamu awe ni muhitaji ili kusudi awe na nafasi ya kumtafuta Mungu siku zote. Kwa hiyo ulivyoomba mwaka jana, ulivyoomba mwaka uliokuja, ulivyoomba siku chache ambazo zimepita, na Mungu akafanya, maana yake bado pia anajua wewe ni mhitaji, na bado tena kwa mahitaji mengine lazima tumshirikishe Mungu. Na ndiyo maana tunapokutana hapa lazima tuamini kwamba Mungu anayo majibu kwa ajili ya maisha yetu. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tukaja kuona Mungu ameweka kipaumbele sana kwenye jambo linaloitwa nini? Imani. Amen. Amen. Na tukaja kuona imani ni nini? Mambo matatu ya muhimu ambayo lazima uyajue na yakae kichwani siku zote. Jambo la kwanza tukaona imani ni tendo la utiifu katika kuitikia kile ambacho Mungu amekisema katika maisha yetu. Mungu akisema amekuumba wewe ili wewe umfanyie ibada na kumshirikisha Mungu mahitaji yako, maana yake hilo halina mjadala, linahitaji utekelezaji. Otherwise kinyume chake labda ukubali kuwa mshirikina au uwe mwana shetani. Lakini pia ninaamini katikati yetu, na ndio maana pia Mungu ameruhusu wewe uje katika ibada. Ninaamini kabisa wewe ni mwana wa Mungu, na unapokuja hapa Mungu anataka aijazilize imani yako ili uyaone matunda ya imani. Kuna mtu hajanielewa? Nasema hivi, ili Mungu ajalizize matunda ya imani ni wewe kuwa mwaminifu kushiriki katika ibada ambazo tunakubaliana. Amen. Amen. Kwa hiyo tukasema imani ni utii, lakini pia ni lazima tuingie kwenye utendaji. Na jambo la tatu tusema imani inakuja kwa kusikia, si ndio? Tuliangalia Warumi 10:17, asema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo peke yake. Hakuna mtume mwingine yoyote duniani isipokuwa Biblia imethibitisha chanzo cha imani huja kwa kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Kristo peke yake. Kinyume chake hakuna mtu mwingine tunapaswa kumsikia zaidi ya Kristo. Amen. Amen. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo maombi yangu mchana wa leo, Mungu akujalie kuweza kulielewa hili. Lakini pia tukasema imani ni kuamini vitu ambavyo leo hujaviona, ukitegemea kesho lazima vitatokea. Na nilisema imani kama alivyo mtu inazaliwa, inakuwa, inaishi, inaendelea. Na nilisema Mungu anapokuwa amelipanda kanisa, anategemea kanisa hilo lidumu mpaka Yesu Kristo atakapokuja. Ingawa sisi katika mili tunachoka na tunalala, lakini bado Mungu atatengeneza kizazi kinachokuja kitakacholipeleka kanisa hili mbele kwa kasi sio kwa kawaida. Kwa hiyo imani hii maana yake ni mbegu ambayo Mungu aliipanda. Maana yake na kila atakayekaa katika imani hii matunda ya imani atayaona. Kwa hiyo na ndiyo maana nisema mimi niko kinyume sana na mtu ambaye ni mkinzani wa kutaka kuturudisha nyuma, kwa sababu kazi hii yeye aliyeianzisha ndiye atakayeimaliza, na tunayemwangalia ni Kristo ambaye anaoperate katika roho, na huyu Kristo ndiye ametengeneza njia tukafahamiana mimi na wewe ili tuifanye kazi hii, tumwaibishe ibilisi ndani ya kata na ndani ya mtaa huu na ndani ya jiji la Mbeya na nchini Tanzania, barani Afrika na ulimwenguni pote. Na ndio maana tunapohubiri injili hii ni mfano wa mtu ambaye amewasha moto katika kichaka kidogo, lakini tunaamini kupitia injili hii inawafikia maelfu ya watu. Ndio maana Mungu ametupa pia neema ya kuhubiri hata kwa njia ya mtandao. Ninavyoongea na wewe hapa, lakini pia kuna watu wananifuatilia duniani na wanaelewa hiki ninachokiongea, na wengine wanapompokea Kristo wanayeona matendo ya imani. Na Yesu alisema Ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina lake tutaweka mikono juu ya wagonjwa, nao watapokea afya, wataponywa, watabarikiwa. Kwa hiyo ninapoongea na wewe pia ninaongea na mtu anayenifuatilia. Kwa hiyo zote hizi ni dalili na ni ishara kuonesha kwamba Mungu ameliamini kanisa hili nchini Tanzania kwamba linaweza likafanya mambo makubwa, kama ambavyo pia tunaona Nathanaeli anaenda kwa Yesu, na Yesu anapomuona Nathanaeli anamwambia wewe ni Nathanaeli na ni Mwisraeli kweli kweli, ndani yako hamna ila. Nathanaeli tunaona anapewa habari na Filipo kwamba tumemwona Kristo aliyeandikwa kwenye vitabu. Nathanaeli anasema inawezekanaje neno jema likatoka Nazareti? Maana yake kwa asili wanadamu kuna vitu ni mpaka wavione, lakini imani inataka wewe uamini vitu vitokee. Ndipo Yesu akamthibitishia Nathanaeli na akamwambia historia ya maisha yake, akasema kuanzia hapo nimetambua ya kwamba wewe ni Kristo Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Niko tayari kufata kila kitu utakachoniambia, kwa sababu nimeona umetambua mambo yangu ya siri. Kama ambavyo pia leo wewe unapokuja katika ibada, neno linafunua mwenendo wa maisha yako. Likifunua mwenendo wa maisha yako, ndani yako kunazaliwa toba, unaanza kumtafuta Bwana, na kwa sababu Bwana ni mwenye rehema, anaona ulivyojishusha mbele yake, Mungu anakurehemu, Mungu anakutakasa. Ndio maana leo unaishi ni kwa sababu ya neema ya Bwana, vinginevyo tungekuwa tumefutika. Na katika neema ya kumwamini Bwana lazima tukae vizuri na Bwana, kwa sababu Mungu kuna mambo anataka kufanya katika maisha yetu. Imani ni njia, na kama imani ni njia, mtu asikutoe katika njia na ukatae katika jina la Yesu. Sema basi, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukasema imani maana yake ni kuwa na tumaini. Amen. Lakini pia tukaja kuangalia aina mbili za maarifa ambazo hizo nilikuwa nimezidadavua, nitaziongea kidogo ili kukuleta sasa katika somo letu la leo. Amen. Aina mbili za maarifa ambayo nataka pia uweze kuielewa leo hii ili na Bwana pia aweze kukusaidia. Eneo la kwanza, milango ya maarifa. Milango ya maarifa tulisema iko mitano, si ndio? Na katika milango hii ndiko ambako watu wanapelekwa shule. Nilisema kuanzia darasa la kwanza mpaka vyuo. Na kwa sababu Mungu alijua yumkini pengine mtu huyu kupitia milango mitano hii anaweza kwa sehemu akifundishwa akawa na idea ya kuweza kujua yupo aliyemuumba ni nani, huyo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika hii milango mitano nilisema yenyewe ina hatima yake. Ukirejea kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Adamu na mkewe kuwa ametenda dhambi, tunaona Mungu anaweka agano. Anasema hivi, huyu mtu ni lazima aondolewe katika bustani ya Edeni, kwa kuwa tayari amekwisha kujua mema na mabaya, asije akala mti wa uzima akawa kama mimi Mungu. Kwa hiyo tukaona ukomo wa maarifa haya ya kibinadamu, maana yake ni mwisho wa sayansi ya mwanadamu kuto kugundua kitu chochote duniani chenye uhai, na Mungu akathibitisha uhai unatoka kwa Mungu peke yake, si kwa mwanadamu. Na ndio maana wiki kadhaa ambazo nilikwambia, wakati kipindi kile wa China mtu mmoja anaitwa Mao Zedong, wakaona yule rais alikuwa ni bora, wakatamani aishi milele. Hata alipoanza kuugua wakamfanyia operation ili asife wala asizeeke, lakini mwisho wa siku alikuja akafa. Maana yake ukomo wa maarifa haya matano, hata mtu awe amesoma, hata mtu aje awe bilionea, hata mtu awe ni rais kiasi gani, lazima pia ajue mwisho wa siku duniani yeye anapita na mwisho wa siku atalala. Na ndiyo maana tuliona Ebrania 9:27 anasema baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu hana ujanja, hawezi akakwepa hukumu. Maana yake tunapoamini tunatengeneza njia ya kufikia siri ya uzima wa milele ambao Mungu ametuandalia. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine, mpendwa. Kwa katika ulimwengu tusibweteke, tuwapitaji na kuna kazi ambayo Mungu ametupa tuifanye.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Tukaja kuona eneo la pili, maarifa ya ufunuo. Haya yanatokana Na ufunuo wa Roho kwa njia ya Roho mwenyewe. Hebu naomba katibu nisomee tena Kumbukumbu la Torati 29:29.
29:29.
Kumbukumbu 29:29.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Ndio.
Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Rudia tena kusoma, nataka andiko Asali alisikilize vizuri.
Amen.
Nipelekesha kanuni la andiko Asali.
Amen.
Anasema
Amen. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Kumbukumbu 29:29 inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu na hata milele. Mungu aliyefunua kanisa hili liwepo hapa. Ufunuo huu, nisikilize, haukutokana na mchungaji John, ulitokana na Mungu mwenyewe. Kazi yangu mimi kubwa ni kukuaminisha wewe, na najua katika imani kuna vita. Ninapokujenga kuna mtu atasimama kukutaka kukutoa katika imani. Na jambo la kwanza atakuuliza, huyu anayekuaminisha wewe amekwenda theolojia aina gani? Theolojia ni elimu ya kumjua Mungu. Paulo mtume anaongea kwenye kitabu cha Galatia sura ya kwanza, anasema ufunuo wa neno hili sikuupata kwa mwanadamu, niliupata kwa Mungu mwenyewe, na ndio maana ninauleta kwako. Kwa hiyo vita yako ya kwanza kutaka kutolewa katika imani, Ibilisi ujue kwamba ni mjanja, ataangalia ni nani anayekuimarisha wewe ili akuzofishe. Na ndio maana nilikwambia mtu akisema kwamba anakufahamu Hasani, huyo mtu ni mwongo. Ajua anakufahamu kwa sehemu, kwa sababu kuna wakati ukiwa peke yako hajui kama unakumbatiana vizuri na mkeo, hajui kama kuna siku I love you my wife. Kwa hiyo mtu anasema anakufahamu ni mwongo. Wakati mwingine anaweza akazusha vitu ambavyo havipo. Mpendwa, ukisikia mtu anasema namfahamu vizuri mchungaji wako, sio kweli. Hakuna mtu anaweza akanifahamu mimi zaidi ya Mungu, kwa sababu kuna wakati ninakuwa na ibada ya kuwa na siri na Mungu wangu. Mungu ananifunulia mambo ya siri kwa ajili yako mpendwa. Ukionana na mtu huyo ujue ni wakala wa kipepo, ujue ni wakala wa kishetani. Mungu anayefunua vitu kwa siri, aliyekuwa ameniweka katika hili eneo. Siku moja jioni nikiwa namsubiri kijana wangu mmoja alete funguo ili niendelee na maombi. Mungu ni fundi na mahesabu, akajua watoto wamenia kwamba siku zote ili mama mchungaji aje. Nikiwa ninahangaika na kafunguo, nimechukua ngoma, nimekaa hapo nje, nimechoka, nasema Bwana itakuwaje? Ndipo majira na wakati ulipofika, Mungu akaniambia nimemleta mke wako, mke wako huyo hapo brasa. Akasema sikiliza, huu ni ufunuo wa siri ambao nimekupa. Mahali hapa pana majibu kwa ajili yako brasa. Mungu akajua sina uwezo wa kumtafuta Dar es Salaam. Mungu akajua sina uwezo akifika Kiwira, lakini Bwana jinsi alivyo akatengeneza ufunuo wa siri ambao nikikushirikisha wewe, kuna siri utazigundua. Ukikaa katika hizo utauona wema wa Bwana. Tunamtumikia Mungu aliye na majibu brasa, katika jina la Yesu. Siri hii mtu ambaye ni mpagani hawezi akaelewa, lakini mtu aloni anaelewa. Sisi hatuuzi bangi, vitu vinakuwa open. Nikasema mama, Mungu ameniambia wewe ndio mke wangu, hakuna cha shortcut. Alafu leo kajitu kanakuja kana kwambia namjua mama mchungaji. Unajua mtu ni pepo na ni shetani. Huyu mama amekaa chini ya sambo, alikuwa Dar es Salaam, wewe uko Mbeya, umemvamia wapi kama huna kapepo wewe? Haleluya, haleluya. Hizo ni mbinu za kutaka kumzofisha mtu kisaikolojia. Kwani nakuelekeza mtu wa Mungu, sisi hatutembei katika ufunuo wa kibinadamu, tunatembea katika ufunuo wa kimungu. Mungu aliye na majibu. Unaweza ukashindwa kunielewa. Waulize kina Olafu, waulize kina Raymond, waulize kina Ayubu, waulize kina Ibrahim wako Dodoma. Alikuja Franco juzi kukiri hapa, akasema katika ufunuo wa siri sikujua. Akasema baba, nitakuja na wanangu ili nije nishukuru Mungu. Sikuelewa, lakini leo nimeelewa. Akatoa sadaka yake siku ya Jumanne, waliokuwa hapo aliona, akapiga magoti na akalia sana. Nikamwambia mwanangu, neema ya Bwana iwe juu yako, kwa sababu Bwana amekufunulia jambo hili. Na ndivyo pia ilivyo mpendwa. Jambo la kwanza ambalo Ibilisi anafanya, anaweza akatengenezea mazingira wewe ya kutaka kukuataki, na Ibilisi anakuwaga na tuvyanzo twingi, lakini ashukuriwe Bwana, Amenipa kuona. Mimi shetani sio mjomba wala sio baba yangu. Ninamkasirika kwa sababu hana mbingu ya kutupeleka. Yeye ni wa kupingwa mchana na asubuhi, usiku na mchana, unapolala na unapoamka, kwa sababu yeye hakuwazii mema. Kila element inapotokea lazima aipige teke iende huko kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima.
Amina.
Lazima. Kwa tunakuja hapa, lengo ninataka wanangu mumfahamu Yesu, sio mumfahamu mtu. Na ndio maana Yohana 17 mstari wa 3 anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma, yeye ndiye Bwana na Mwokozi. Ukimjua Yesu brother, utafanikiwa. Na mimi leo nakuhubiria ili ibilisi asiingize makorokoto. Kataa kuletewa habari za watu. Mtu akuletea habari za Yesu. Habari za watu zinachosha. Habari za watu hazijawahi kuisha duniani. Na ndio maana Paulo mtume anasema hekima hii walifichwa wenye kuitawala, kwa sababu hawakujua. Wangelikuwa wamelijua wasingemsulubisha Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kwa kuwa wewe umempokea Yesu, ibilisi bado anaweza akatumia mawakala brasa kutaka kukutoa katika imani, na hakunaga chanzo kama mane. Kataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu hajaelewa? Nimesikia mtu mmoja amesema amina. Haleluya.
Nakuelewa Pastor.
Mungu amenipa dhamana kukuambia wewe, si jambo jepesi.
Amina. Amina.
Watu wanafurahi wanapoona kanisa linaongezeka, lakini kumbuka kwa mchungaji ni kazi kubwa.
Amina.
Na kuna wakati pia tunapishana hata na kina mama. Anakuta kuna wakati umetulia unaanza kuomba. Unamwambia mtu ambaye hajawahi kumuona. Sema baba, kumbuka mwanangu Alfeo. Yuko wapi? Yuko Dar es Salaam. Anaishije baba sijui. Mungu kumbuka Judi yuko sijamuona. Kwa anakuta unataja orodha ya watu ambao hajawahi kuwaona. Alafu mwisho wa siku unakuja kuishia kwa wao. Hiki ni kitu kigumu, lakini ashukuriwe Mungu nyinyi mmepata mama mchungaji bora. Akisikiliza anatia moyo kwa sababu anajua mchungaji, watu wote ambao walipita kwenye mikono yake, waliopo na ambao hawapo, lazima awaombee. Ndio maana inaitwa huduma ya maombezi, na kazi hii si nyepesi. Ukilijua hili, lazima umtie moyo mchungaji wako kwa fungu lako la kumi, kwa sadaka zako za shukrani, kwa sababu baba anaposimama majibu yatatokea kwenye maisha yako, huwezi ukajua. Lakini leo nataka nikwambie, imani ni njia sahihi ili ufanikiwe. Kaa katika hiyo braza, utamuona Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako usicheze wewe na imani.
Usicheze na imani. Sicheze na imani.
Amen. Usicheze na imani. Yanasambaratika, naanza kuona kuna watu wanasumbua biashara zao.
Amen.
Nikikaa hapa brother, sio nyumbani.
Amina.
Nikikaa hapa nina seti na Mungu amenifundisha, nikipiga sijawahi kukosea.
Amen. Amina.
Kwa unashangaa unakuja Jumapili, nasema Yesu ni wangu wa uzima na milele, kwa sababu unaona matokeo kule.
Amen. Amina.
Ni kwa sababu kuna mtu anaseti makombora hapa.
Amen.
Kwa hiyo tukiujua ukweli huu, ni lazima tutaperform katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mtu aliye na imani ana sifa moja ya kuvaa roho ya ujasiri. Sema ujasiri brother.
Ujasiri.
Hebu naomba soma wewe Waebrania 10:35. Nataka nimalize hapo. Alafu nataka nikupandikizie roho ya ujasiri. Na dakika chache sana. Tafadhali naomba nisaidie kusoma Raymond kabla muda wangu haujaisha. Mimi moja protocol ambazo nazingatiaga ni kanuni ya muda.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Sikiliza. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa. Hivi nani anafahamu ujasiri? Ujasiri ni mtu aliyepikwa. Komando moja anapopikwa anakuwa na uwezo wa kuteketeza kikosi chenye askari 100,000 ambao ni makruta.
Amina.
Anafundishwa mbinu zote mpaka risasi ya mwisho ikiisha atatumia mbinu aina gani. Wakati mwingine pia hata mfukoni anaweza kuwa na pilipili maalum ambayo hujawahi kuwa nayo.
Amina.
Anapoona maadui amekuja amezingirwa na kitu chochote, akizunguka namna hii chini akamwaga pilipili, kuna pilipili maalum. Watu badala ya kumpiga wanaanza kupigana wao wenyewe.
Amen.
Huyo ndio Yesu brother. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ujasiri, Mungu anataka kanisa Ili lishinde katika maeneo haya, lazima tuwe na roho ya ujasiri, kwa sababu tuna kazi ya kwanza kung'oa watu wote waliozaliwa katika dini. Tuna kazi ya kung'oa watu wote waliozaliwa katika mila na desturi. Kuna tujitu tumezaliwa tuna asili ya ubishi, akiona kazi inaendelea akote tutunguru hutu tukana kiala. Sisi tunaye Mungu,
Amen.
tunaye Jehova.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Amemba mwanangu Morris, kitakacho kutenga wewe na ufalme ni nini? Ni ziki, ni njaa, kusema. Kuna mtu anasema nimeacha kanisa kwa sababu wamenisema. Kusemwa ni fungu letu. Ukivaa roho ya ujasiri, akija nyumbani kwako msengenyaji, unampiga stop. Mwambie wewe hata siku nyingine ukienda mahali pengine utanisengenya. Wewe ni wakala wa kipepo, lazima upone katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu anataka roho ya ujasiri kiasi hicho. Mimi kwa hatua ambayo nimefuzu, hakuna mtu anaweza akafika akaniletea umbea. Ninambana ana kwa ana kwenye kona.
Amina.
Akisema Hasani iko hivi, nani Hasani? Okay. Sasa kaa hapa napiga simu aje. Atasikia samani ba. Nilikuwa na nani tu.
Nitaka nende Iremi huko samani.
Ah, si yupo. Hayupo.
Nitakuja naenda Iremi kidogo.
Yupo, yani ndio dawa yake hiyo. Kwa hiyo imani haitakiwi ichafuliwe. It is a so special, ni kitu maalum. Na ibilisi anajua akikuconfuse katika ulimwengu wa roho, anajua ameharibu kila kitu. Na mimi niko mahali hapa kurudisha network zako za kiroho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wewe uliyepata nafasi leo ya kuja katika ibada hii, si akili zako, ni Mungu amesema na wewe ili nikufundishe imani. Amen. Mwanangu Jude, yule jamaa tuliomba ni kwa imani alikuja. Hata kama onekani hapa, hatua ya pili lazima nikumfundishe kumweka kati. Akitoka nako kotoka lazima maburungutu yote weke pale. Asema nashukuru Mungu kwa ajili ya waifu wewe. Kwa nini nilichelewa kukoa? Anaanza kujihukumu.
Amen.
Hiyo ndio imani.
Amina.
Kwa unapokuja ibadani na kuchangia fungu la kutosha, asema mke wangu fungu la 10, hii ya michango mbalimbali, hii nauli, hii emergency pocket. Ukisikia kukaukiwa sumaji, soda nini, chips, kuku, kula. Unapokuja ibadani unasema huyo ni Bwana. Hebu tuimbe wote. Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana Yesu. Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana. Bwana wa mabwana. Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana. Huyo ni Bwana. Huyo. Haleluya.
Amen.
Imani, usifanye mchezo.
Amina.
Wanangu wote ambao mjaoa na kuolewa, natamani niombe Mungu kama ambavyo Mungu alimtendea muujiza Raymond, kama ambavyo Mungu alimtendea muujiza Ayubu, kama ambavyo Mungu alimtendea muujiza kijana wangu Olafu. Ninasimama na kuongea kwa ujasiri kwa sababu hawa ndio nembo ya kanisa. Niliwafundisha vizuri kabisa na vitu vingi wanavijua, na ndio maana mawakala wa kipepo wakiendaga kwao wanawasikiliza vile kama wale, afu wanapiga swali moja la zito zito.
Amen.
Sasa mtu anachekeshana namna hii.
Amen. Simama
Haleluya! Haleluya! Yesu wapi? Mwambie jirani yako mwaka huu kitaeleweka.
mwaka huu
Mwambie tena mwaka huu kitaeleweka. Shetani utake usitake, lazima moto tukuashie.
usitake, moto lazima kuwakie.
Haleluya!
Haleluya.
Watoto wetu nataka wafaulu kwa imani hii, wakawe watoto wazuri.
Amen.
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 Kwa hiyo tunamtumikia Mungu mwenye majibu, brother.
Amen.
Mungu ambaye usifanye mchezo.
Amen.
Mwanangu Jude anakumbuka nilikuwa na wateni kwamba Pagarani, watu wakawa wanawazomea, waona na kachungaji kao kapagara mpaka lini? Nikamwambia wanangu songeni mbele, msiangalie hao ni makapi, lakini leo wanaona tuko mahali mazuri na tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Huyo ndiye Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wao usifanye mchezo. Imani kama hii imeleta wakaka wazuri kama kina Elias, kama kina Morris na wengine wanaokuja huko, sijui kitakachofuata ni nini. Acha mambo yako brother, acha mambo yako brother. Wakina Tuntufye, jina la Kinyakyusa, Tuntufye manake Tuntufyege marafyale tukuti linga kyala jumbo jumbo kumwanya ukuti na loli alipo, kwa sababu huyo ndio Bwana. Hii ndio imani.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Makofi mengi kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Imani.
Nimemleta binti yangu Diana. Yeye anajua amekuja kwa shemeji yake, kumbe ni Mungu amemleta. Kwa sababu Mungu amenipa mafumbo ya siri, lazima siri ifumbuke katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, kwa sababu mtetu umeenda. Mwambie jirani yako, brother, usikose wiki ijayo, kuna mambo mazuri zaidi.
Usikose wiki ijayo.
Mwambie tena.